Tũgĩgũtwara Kenyatta mwendwa ũgĩtuo mwatũ na ngĩandĩka mwarimũ mwendwa gũthomithagie tondũ warĩ kariko iria cia kahũa-inĩ. Ũcokie ngoro ndundu wone thĩna twanarĩa twĩ nawe kahũa-inĩ wagethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga mwendwa toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kasarini. Mwendwa ngĩkwĩre mbaĩ akũhoere Ngai ũthiĩ thabarĩ njega.
Hii ni barua ambapo NLC ilikuwa imewaitisha barua zao za shamba wakakataa kuleta. Tuko hadi na bylaws na search zinasema wazazi wetu ndo walikuwa last known members. Reke nguonie kiriri. Nasoma Kasarini Farmers Cooperative Society ambayo inafanana na yetu. Tuko hadi na search yao na venye hadi imeliquidatiwa wakisema kwamba wamegawanya hii shamba. Si, ni watoto wa ni descendants wa wazazi wa Kasarini Farmers Cooperative Society ambayo iliregistiwa 1964, ambapo tumekuja hapa kwa sababu tumeona gazeti asubuhi inasema kwamba Murkomen, Sudi na Kururia wamechukua shamba ambayo iko nyuma yetu. Tumekuja kusema hivi, sisi hata hatujui Murkomen, tunamuona kwa TV, tujui Sudi, hata kama kuna mtu tumewahi ona labda Kururia na labda kumsalimia kumuomba advice. Sisi hii shamba ni yetu kutoka jadi. Our forefathers, mmoja alikuwa anaitwa Mzee Bogo, ni alinunua hii shamba kutoka kwa Wadorobo. Na sisi wazazi ambao walikuwa wanaishi hapa, ule mzungu alikuja hapa hakuwa mbaya kama wale wengine, kwa sababu hakufukuza wazazi wetu. Kaburi zetu ziko hapa, hata zikitaka zichimbuliwe zitachimbuliwa. Na hapa sio Lost Paradise. Lost Paradise iko pande ingine, iko huko. Paradise Lost iko pande ingine. Tumeishi kwa mashida sisi, venye mzungu atulikaa na yeye alitusaidia tukaregister kampuni ambayo ilikuwa inaitwa Kasarini Farmers Cooperative Society ambayo certificate yake iko hapa. Later kulikuja hawa watu wanatuita goons, wakaregister ingine kampuni inajiita the exact name, registration do two different, Kasarini Farmers Cooperative Society, na wakapoport kwamba wamenunua hii shamba. Sasa sisi hatutaki mtu aende kwa gazeti, akuje kotini ama akuje kwa shamba na document zake, aseme shamba alinunua wapi, sisi tuelezee yetu tulitoa wapi, kwa sababu ni kuharibiana majina ndo tunaona. Hapa kwa shamba hatutoki, hakuna goons, hakuna polisi wanaturida. Na kama hata polisi watakuja, wakuje wachunguze na waone kiini ya hii maneno. So shamba ni yetu, sio goons wako, ni sisi. We are well known to our, tumekuwa nao kesini, kotini, tumekuwa nao NLC, tumekuwa tukizungushana, lakini kwa sasa Mungu ni mwema kwa sababu mahali tunaishi, hata mkiangalia niko kama hapa na kopi ya title ambazo tuko nazo na zimetoka kwa serikali. So ni hayo tu kwamba sisi sio goons, hatujui Murkomen, hatujui Sudi, wanamharibia jina, na kama kuna neno lolote wakuje twende kotini, na hata kama wakikuja kwa shamba sisi tuko, hatutoki, tuko hapa. Zaidi ya members 300, shamba ambayo tuko saa hii ndani ni kitu eka 300. Yeah. Na ni watu 10, matajiri watano na mabibi zao ambao waliregister kampuni ambayo inafanana na ya wazazi wetu. Wanajulikana vizuri. Sisi tumeishi kuishi hapa, wazazi wetu walituzalia hapa, tuko na kaburi zetu hapa. Ni kujaribu wanajaribigi tu kutuvurusha. Nyumba tunaishi ziko na hapa ndani. Sasa hii tunaishi hapa, tunapika hapa, tunalala hapa. Sasa kwa sababu tumefaulu kupata documents, ndio tunaweka beacons, ndio kila member apate piece yake. Tunajiita Kasarini Farmers Cooperative Society. Yeah. Na pia wakitaka kotini, kwa sababu tuko nazo, wakuje. Ukiangalia kama hapa, hii ni Nation ya 2016 ambapo NLC ilijienjoin kwa hii kesi kwa sababu tulikuwa tumefinyiliwa sana by then.
Mkiangalia mkichunguza mtapata. So wakikuja kuweka kwa gazeti saa hii na waambiani history venye imekuwa, wanadanganya na wanaharibia wale wengine majina zao. Sisi wametuweka kwa ufukara, umasikini, wao ni matajiri. Tukitoa hata agreement hapa wanashikanga shamba wanauza ya bilioni 5. Kazi ya hiyo pesa ni kutupiga na kutunyanyasa. So I think sifikiri ni watu wanaweza kubali sisi tuongee nao. Kesi ya kwanza tulishtaki 2009 ambapo walienda kotini, kesi hatuipati, kesi hatuioni. Tukashtaki ingine 2012 ya human rights ambapo before Judge Chacha akasema kwamba kuna similar case hiyo ya 209 wakaifufua tena, akasema ikuwe enjoined, ambapo hadi ikitolewa miaka ya 2021 I think, ikitolewa kotini hatukuwa tumesikizwa hata siku moja. Tulienda NLC na ndio tulisikizwa, ambapo walisema kwamba kesi za kotini zinawazuia kuamua, lakini wameona anomalies.
Agnes Nyakianda Karaki. Nilizaliwa mwaka wa 1957. Kijiji kinaitwa Kasarini. Wakati huo baba yangu na mama yangu, baba ni Karaki Mwangi na mama ni Maria Wanjiku. Kizaliwa walikuwa hapa. Walikuwa wanapanda hii kahawa na huyo mzungu tena wanalima. Sasa mimi nilisomea CS Kasarini Primary School, iko hapa chini. Wale watu wetu walikuwa wanakufa, walikuwa wanazikwa hapa kijiji inaitwa Tanganyika. Tulikuwa na vijiji tano. Moja Tanganyika, ingine Kithii, ingine Dandora, ingine Kwamera, hiyo ingine Siraga ilikuwa na hapa. Sasa tulikuwa tunalima na tunasoma. Nilifanya CPE 1974 nikiwa tu Kasarini. Wakati nilikuwa nasoma, huu mzungu akasema, sasa nataka kwenda ndugu zangu, na kile nitawapatia, nitawajengea shule ya mawe, ndio mkuwe mnanikumbuka nikienda Ulaya. Na wazazi wenyu, hii shamba nimewawachia. Sasa 1973 nikasikia kuna watu wamevamia hapa nikiwa tu shule. Tunasema hii document ni ya baba yangu, passport. Tuliitafuta kwa sanduku lake, lakini alikufa 1993. Tukamzika hapa tu. Anti yangu hapa, watoto wetu hapa, na wale wa wengine tulikuwa nao. Sasa kile sisi tunataka serikali itusaidie hii shamba tulimeini hapa tu na tusitoke hapa, sababu ni yetu. Na ninasema hao wanaharibia wale wengine majina, hata wewe huwezi haribiwa jina na ukubali. Ati Murkomen, Sudi, ati wanatusaidia. Sisi hapana, ni sisi tu mnaona hapa. Na sisi tunajikuma, tunajisukuma, tunajisukuma na hao watu wengine tunatafuta kile tutafanya ndio tuweke hii matinga hapa ya kulima.
Sasa mnataka
Tulime na tugaiwe iwe yetu. Hao watu wanasema ni yao, sisi ni Wakasarini kuzaliwa tangu 1940, wazazi wetu walikuwa hapa tu.
Murugi Njau, na nimezaliwa hapa Kasarini kutoka 1960 na nikazalia hapa, nikalea watoto wakasomea hapa, alafu wengine wakakufa nikawazika hapa. Kuka yangu, shosho yangu, wote tumewazika hapa. Kwa hivyo mimi ni mzaliwa wa hapa Kasarini Cooperative Society. Taka hii shamba yetu ikue yetu, waache kutunyang'anya shamba yetu. Na hivyo wanasema ati tumesimamiwa na wakubwa wa serikali kama Murkomen, Sudi na Kururia. Hawa hatuwajui, tu wanaonanga tu kwa TV. Sasa wanawaharibia jina na ni vibaya.
Jina yangu ni Elizabeth Wanjiku Njoroge. Mimi ni mzaliwa wa hii shamba. Juu hii shamba tunajua inaitwa Kasarini Cooperative Society. Hii si paradise. Juu sisi tumezaliwa huku na tumelelewa huku na tukasomea ile shule inaitwa Kasarini Primary.
Na hiyo Kasarini Primary ilikuwa ya matope, na hiyo ndio tumesomea. Na sisi wawache kutuita goons. Sisi sio goons, hao ndio goons. Juu hao ndio walitukuta huku na wakatuhamia baba zao. Nilisikia mmoja akisema ati waliingia hapa 70s. Mimi nilizaliwa hapa 60. Na sisi tukazaa watoto hapa na tukalea hawa watoto hapa, na ni wengine wako hapa saa hii, wako hapa watoto wetu. Na baba yangu alikuwa treasurer huku kwa hii shamba. Juu ilikuwa ya mzungu akawashia wazazi wetu, nao hawa juu walikuwa na pesa wakakuja wakahamia wazazi juu hawakuwa na nguvu. Sasa sisi ndio nguvu yao, juu hawa goons sisi matingetotunya, hawatutanganya, hawezi kututunya. Tutakaa huku na tumekaa huku na tumeishi huku. Juu tumesurura kwa makoti kila wakati, tuko kwa kotini kila wakati, tuko kotini. Wanakujanga, walikuwa wanakuja na pesa na mangunia. Tatoka juu mtu hanyang'anywi kitu yake. Mtu hawezi akanyang'anywa kitu yake. Na hii document ni ya baba yangu, alikuwa treasurer kwa hii shamba. Baba yangu anaitwa Njoroge Karanja na mimi naitwa Wanjiku Njoroge. Kwa hivyo sio kusema tunasema maneno ati sisi maneno hatujui, na sisi si wanyang'anyifu. Hata mkiona hawa watu ni wanyonge sana, na hii serikali iangalie wanyonge, na hii serikali ya Ruto ni ya wanyonge, na waangalie wanyonge kama hawa na watoto kama hawa, waonee huruma kama sisi. Sasa kama mimi niko na watoto wangu hapa hapa, ndio hawa wanaitwa goons, na hakuna mahali pengine wanaweza enda juu huku ndio kulikuwa kwao. Kwa hivyo sasa huku ndio kwao, na hawaoni mahali pengine, na haoni hata wakiwakibisa, hata wakisema ni goons, hawawezi toka hapa juu hapa ni kwao. Hata wakikuja hapa waulie hapa, watazikwa tu hapa juu hapa ndio kwao. Alisema ni Murkomen na wakasema ni akina Sudi. Sisi hatujui akina Sudi. Hata mkienda kwa koti, makoti Nairobi kwa koti, hamutakuta akina Sudi, mtakuta sisi ndio tulikuwa kwa koti. Kwa hivyo wasiseme ni goons na wasiseme sisi ni goons, sisi sio goons. Na nijenge watoto wangu juu watoto wangu wamekaa hapa na shida, hata hawasomi, hata wao watuonee huruma juu ni wanyang'anyifu. Walikuja kutunyang'anya na wanataka saa hii hata kutunyang'anya. Mungu amekuja na ametukujia juu saa hii ndio tunataka kuweka bacon na tuingie kwa saba yetu na tuko na title yetu. Serikali ya Ruto itushikilie juu wanyang'anyifu ni wengi sana. Wanaonanga watu wanyonge, wanafikiria kunyang'anya. Kwa hivyo watusinyang'anye, sisi huko ni kwetu, na wakisema tuende mahali tulizika shosho na guka na watoto wetu wale walikufa, tutaenda na tuwaonyeshe ni hapa, na vifupa tutatoa mifupa, na kama haitatoka tujue hao tujue sisi ni waongo.